Shika hayo, ukifanya hayo unajitakasa. Na Biblia inasema mtakatifu aendelee kujitakasa na mchafu aendelee kuchafuka. Endelea kujitakasa. Roho Mtakatifu akikuona unapenda kujitakasa, anakuja, anakuwa pamoja na wewe. Jambo la pili, Roho Mtakatifu anahitaji utambue umuhimu wake kwako. Roho Mtakatifu anahitaji utambue kwamba yeye ni muhimu. Ujue hivyo, ushawishi fahamu zako, ushawishi mawazo yako, ushawishi nia yako, utambue tu, useme sasa, kwa kweli nimetambua kwamba Roho Mtakatifu ni muhimu katika maisha yangu. Utambue kwamba bila Roho Mtakatifu wewe huwezi kufanya jambo lolote, na isingepaswa. Hizi ndio nilikuwa nawakumbusha watumishi wa Mungu kule kwenye msiba kwamba isingepaswa sisi tukakuombea sala ya toba kanisani, alafu Roho Mtakatifu tukakuombea Jumapili ijayo. Ingestahili tunakuombea sala ya toba hapa, alafu kabla hujatoka pale mlangoni tumekuombea Roho Mtakatifu, kwa vile Roho Mtakatifu alivyo wa muhimu. Isingepaswa tupange tarehe ya kuombea Roho Mtakatifu. Isingepaswa Roho Mtakatifu aombewe, tuombee watu na kuwafundisha wakati wa msimu wa Pentekoste. Roho Mtakatifu inapaswa kuwa ni agenda ya kudumu kanisani, kwa sababu bila Roho Mtakatifu huwezi kwenda. Yesu aliwaambia wanafunzi wake hivi, kitabu kile cha Luka sawa, Luka 24. Kitabu kile cha Luka sura ya 24. Lazima fahamu zako zitambue kwamba bila Roho Mtakatifu wewe na mimi hatuwezi kufanya jambo lolote. Soma Luka 24 mstari wa Luka 24 mstari wa 48 na 49. Luka 24 mstari wa 49 pekee. Yule msomaji wangu kaa hapo mbele upewe mic ili twende pamoja kwa haraka. Lakini hapa nakusaidia. Mstari wa 49 anasema, natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Kaeni humu mjini, msitoke. Kuna maneno mengi yanasema kabla ya hizi siku 10 hizi, baada ya Yesu kupaa, kabla ya siku ya 10 ambayo ni siku ya Pentekoste, akina Petro alienda kuvua huko baharini. Okay. Hiyo concept haijakaa vizuri karibu na mimi. Lakini anasema walipomuona Yesu sio akajificha, wakasemaje namna hiyo? Imeandikwa kwenye Yohana. Lakini Yesu aliwakataza. Yesu akawaambia msitoke humu, subirini hizi siku 10 hizi, kaeni hapa hapa mjini, wala msitoke, maana bila Roho Mtakatifu hamuwezi. Haiwezekani kuishi bila Roho Mtakatifu, haiwezekani. Hakuna mtu anayeweza kumshinda shetani bila kuwa na Roho Mtakatifu. Wacha nikupe kauthibitisho kadogo. Siku Yesu alipokuwa anaenda kukamatwa, Yesu alizungumza na wanafunzi wake. Yesu akawaambia mambo mawili. Moja, asiye na upanga auze kanzu moja anunue upanga, maana saa ya vita imekaribia. Sasa hawakuelewa maana yake. Yesu alipomaliza kusema hayo, Yesu akawaambia, tazama mwana wa Adamu anakwenda Yerusalemu, naye atakamatwa, naye atasalitiwa, naye atauawa, lakini siku ya tatu atafufuka. Petro akamwita akamwambia, Bwana, haiwezekani, mimi nipo, haiwezekani, mimi nitakufuata hata kama wengine wote watakukimbia, lakini mimi nitakufuata popote uendako. Yesu akamwambia, Bwana, hujui usemalo, mimi nimewaambia kaeni hapa mjini hata mviko uwezo utokao juu. Petro anasema niko tayari hata kufa kwa ajili yako. Yesu akamwambia, usiku huu wa leo kabla jogoo hajawika utanikana mara tatu. Petro anaanza kuwaza, kwa nini nimkane Yesu? Kumbe ni kwa sababu hana Roho Mtakatifu ndani yake. Roho Mtakatifu hajaingia ndani yake. Petro usiku ule akafuatana na Yesu. Alipofuatana na Yesu akafika, akakaa pale kwa kujificha.
Kuna kijakazi mmoja akamwendea Petro, akamwambia Petro, wewe ulikuwa na Yesu huyo Mgalilaya huyo, wewe ulikuwa naye. Biblia inasema Petro akakana kabisa kwamba huyo mtu simjui, mbele ya kijakazi tu. Petro akasogea pembeni kidogo, huyo mtu mwingine akamwambia, bwana, ulivyotembea pale mpaka hapa, nimegundua kwamba wewe nawe ulikuwa pamoja na Yesu. Petro akakana tena kwa kiapo na kusema maneno mengi na kushuhudia mashuhuda mengi. Mtu mwingine aliyemsikia Petro akizungumza akamwendea Petro akamwambia, Petro, hata usemi wako unakutambulisha ya kwamba wewe ulikuwa pamoja na Yesu. Petro akakana. Alipomaliza kukana akawika jogoo. Petro akakumbuka yale maneno akalia. Lakini Petro amemkana Yesu. Petro amemkana Yesu. Petro amekataa kwamba hamjui Yesu mbele ya vijakazi. Mbele ya vijakazi tu wa kawaida waliokuwa wanaota moto, wanasubiri kutumwa, wanasubiri waambiwe katuleteeni faili, katuleteeni kitu hiki. Watu wasio na silaha, watu wasichana, wanawake wa kawaida. Lakini Petro akamkana Yesu. Matendo ya Mitume sura ya 2, usiandike. Roho Mtakatifu aliposhuka, ukianzia mstari wa hapo mbele tu. Matendo ya Mitume sura ya 2. Okay, mnaandika sana mpaka nimetamani nisome. Twende Matendo ya Mitume sura ya 2 sasa. Nataka tu niisimulie hiyo kama story. Twende kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya pili mstari ule wa 14 utaanzia pale. Kwanza tu, hii ni habari njema, utaendelea kuisoma. Biblia inasema mstari wa 14, lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkao Yerusalemu, lijueni jambo hili, mkasikilize maneno yangu. Pale alimkana Yesu mbele ya vijakazi. Hapa leo anakuwa na ujasiri wa kusimama mbele ya watu wengi wa Uyahudi. Anasema, enyi watu wa Uyahudi, sikilizeni. Huu ujasiri unatokana na nini? Roho Mtakatifu amemuongezea kitu. Kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu ameongeza ndani ya Petro. Hayuko tayari kumkana Yesu. Hebu angalia mstari wa 22 kwa mfano. Mstari wa 22 sura hiyo hiyo anasema, enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama ninyi wenyewe mnavyojua. Mtu huyu alipotolewa kwa shauri la Mungu lililokusudiwa na kwa kujua kwake tangu zamani, ninyi mkamsulubisha kwa mikono ya watu wabaya, mkamuua, ambaye Mungu alimfufua akiufuta uchungu wa mauti, kwa sababu haikuwezekana ashikwe nao. Yaani hapa anasema na waume wa Israeli wengi wengi, waume wa Israeli wengi wengi kabisa. Hebu nikuonyeshe hapo mbele mbele kwenye hotuba hii, maana hotuba hii ni hotuba ya msingi kabisa kabisa kabisa. Ngoja nikuonyeshe kitu kimoja. Okay. Twende kule mwisho mwisho, mstari ule wa mstari wa 41, mstari wa 41, okay, wa 40 anasema, akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Nao waliolipokea lile neno wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata wangapi hapo? Watu wapata wangapi? 3,000. Na ujue zamani zile walikuwa ni wanaume tu wanahesabiwa. Wakaongezeka siku ile watu wapata 3,000. Siku alipomkana Yesu, alimkana Yesu mbele ya vijakazi wachache. Lakini leo anawaambia ninyi waume, ninyi ndio mlifanya asulubiwe, mlimsulubisha kwa mikono ya watu wabaya. Enyi waume, sikilizeni niwaambie, wakaokoka wanaume 3,000. Nini kilichofanyika? Ni kwamba kilichofanyika, kuna kitu kimeongezwa ndani ya Petro. Kuna ujasiri mwingine umeongezeka. Bila Roho Mtakatifu utamkana Yesu.
Bila Roho Mtakatifu hutaweza kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Roho Mtakatifu ni wa muhimu kuliko vile maneno yanaweza kueleza. Bila Roho Mtakatifu kukaa ndani yako, bila Roho Mtakatifu kuwa active, bila wewe kumfanya Roho Mtakatifu afanye kazi, wewe mwenyewe huwezi. Ndio maana tuna watu wako makanisani, ukiwatofautisha na dunia hawatofautishiki. Ukisema nitofautishe nini kati ya mtu aliyoko kanisani na aliyoko duniani, huwezi ukawatofautisha, maana wako vile vile, wako sawa sawa. Kama ni kwenye dhambi wote wapo. Shida ni nini? Shida ni kwamba watu hawataki Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yao. Roho Mtakatifu hatupasi kuwa naye kwa nadharia. Roho Mtakatifu anapaswa afanye kazi ndani yako kwa vitendo, kila siku, kila asubuhi usikie kwamba Roho Mtakatifu yuko kazini. Yaani maana yake ukiamka asubuhi mwambie Roho Mtakatifu naomba uingie kazini. Ukienda kulala umwambie Roho Mtakatifu naomba uingie kazini. Ukienda unatembea huko kwenye daladala, kwenye gari, kwenye usafiri, unafanya kazi zako, mwambie Roho Mtakatifu uwe kazini. Uhakikishe Roho Mtakatifu yuko active, kwa sababu bila ya Roho Mtakatifu huwezi ukafanya jambo lolote. Matendo ya Mitume 1:2 mpaka 5. Soma hapo. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 2 mpaka wa 5. Hebu nisomee hapo haraka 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 haraka. Matendo ya Mitume 1:2 mpaka 5. Twende.
Hata siku ile alipochukuliwa juu,
Hata siku ile alipochukuliwa juu.
alipokuwa amekwisha kuagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua, wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu.
Ehe. Mhm. Ndiyo.
Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu,
Ndiyo. Aliwaagiza wasitoke Yerusalemu. Ehe.
bali waingoje ahadi ya Baba,
Bali waingoje ahadi ya Baba.
ambayo mlisikia habari zake kwangu,
Amen. Kwamba ndiyo.
ya kwamba Yohana alibatizwa kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache.
Amen. Jamani, kila mmoja aseme amen. Sema kwa sauti amen. Yesu akakutana nao. Yesu akawaagiza wasitoke Yerusalemu. Yesu akawaambia msitoke Yerusalemu. Msitoke. Maana mkitoka mtanikana, mtafanya dhambi. Watu wengi wanafanya dhambi kwa sababu huko mioyoni mwao hakuna nguvu ya kuwasaidia kushinda. Roho Mtakatifu hayupo. Natamani hivi ninavyozungumza hapa kila mmoja aone umuhimu wa Roho Mtakatifu, na kwamba ala, kumbe mimi nimekaa siku zote hizi Roho Mtakatifu afanye kazi kwa ndani yangu, kumbe nina hatari kweli, kumbe nina hatari. Na mimi nasema ni hatari. Kama umeweza kusurvive siku zako hizo ulizo survive ni kwa neema ya Mungu. Lakini kuanzia leo nikifundisha hapa hivi na kuambia tamani Roho Mtakatifu, tamani, yani tamani, tamani Roho Mtakatifu, tamani. Yani sema hivi, siwezi kuishi bila Roho Mtakatifu. Hata kama ni maombi yako unayoyaomba, hebu kuanzia sasa mwambie Roho Mtakatifu, nataka ufanye kazi ndani yangu, maana wewe ndiwe uliyeachwa na mimi. Wewe uliachwa na mimi, wewe uliachwa na kanisa, uliachwa unisaidie, uliachwa unifanye nishinde, uliachwa ili unifanye nifanane na mbinguni, uliachwa ili mimi niweze kushinda ulimwengu. Mnakumbuka hapa siku moja niliwafundisha, Yesu anasema nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa nini Yesu anasema nitalijenga kanisa ambalo milango ya kuzimu haitalishinda? Kwa nini Yesu anasema kwa ujasiri namna hiyo? Ni kwa sababu Yesu anajua nimekuja kutoka mbinguni, nimekuja niishi hapa duniani, nimekuja nipambane na shetani, nimjue shetani uwezo wake, alafu nijue hawa watu wanaoshindwa na shetani wanapungukiwa kiasi gani, alafu nijue niwaongezee hawa watu nguvu kiasi gani, ili nguvu zao ziweze kuwa nyingi kuliko nguvu walizonazo shetani. Hebu sema kwa sauti amen. Hebu sema kwa sauti amen. Hebu sema amen. Sema amen.
Mgeukie mwenzako mwambie hivi, kama hujawa na nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako, sema hivyo, mwambie, mueleze. Kama huna nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako, shetani amekuzidi kwa nguvu pakubwa sana. Shetani ana nguvu nyingi kuliko wewe. Mkisimama kupambana, lazima akushinde. Sema kwa sauti amen. Ndio maana Yesu anasema msitoke. Kwa nini? Shetani anawazidi nguvu. Ndio maana kwenye Matendo ya Mitume sura ya kwanza, hapo hujafunga Biblia. Matendo ya Mitume sura ya kwanza, ule mstari si wa 4 au wa 5, Yesu anawaagiza wanafunzi wake wasitoke Yerusalemu mpaka watakapopata hiyo ahadi ya Baba. Anawaambia msitoke Yerusalemu. Mstari ule wa 8 anasema hivi, hebu soma mstari wa 8. Yesu anasema mstari wa 8, msomaji,
Lakini mtapokea nguvu
lakini mtapokea nguvu
akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu,
akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu,
nanyi mtakuwa mashahidi wangu
nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria hata na mwisho wa nchi.
katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Mtakuwa mashahidi wangu. Mkipata hiyo nguvu mtakuwa mashahidi. Msianze kuwa mashahidi kabla ya hiyo nguvu. Mkiwa mashahidi kabla ya hiyo nguvu, mtapambana na shetani, atawashinda. Lakini subirini mpate hiyo nguvu, mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Natamani hiyo nguvu ifanye kazi ndani yangu, natamani hiyo nguvu ifanye kazi ndani yako. Kama unatamani hiyo nguvu ifanye kazi ndani yako, sema amen. Sema kwa sauti, natamani hiyo nguvu ifanye kazi ndani yangu. Sema natamani hiyo nguvu ifanye kazi ndani yangu. Sema kwa sauti amen. Bila Roho Mtakatifu huwezi. Bila Roho Mtakatifu haiwezekani. Bila Roho Mtakatifu maisha ni magumu. Bila Roho Mtakatifu ushindi. Bila Roho Mtakatifu utashindwa. Bila Roho Mtakatifu utapigwa. Bila Roho Mtakatifu utaanguka. Bila Roho Mtakatifu ukipigana na shetani hatakushinda. Ngoja ujazwe hizo nguvu sasa, na hizo nguvu zijae na kufurika ndani yako. Utamwona shetani kama si kitu, utamwona kakitu kadogo, utaona kakitu kalikoshindwa. Lakini thubutu, umwendee hivi hivi, simwendee, simwendee. Kwenye Matendo ya Mitume sijui ni sura ya ngapi, kulikuwa na watoto fulani wa kuhani mmoja. Huyo kuhani anaitwa Skewa. Wakasikia watu wakikemea, wakaenda na wao, wanaona mtu amepagawa na pepo, wanasema pepo toka kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo, na Petro na Paulo, sijui kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo. Lile pepo likasema, Paulo tunamjua na Yesu tunamjua, na ninyi ni akina nani? Ukiwa huna Roho Mtakatifu lazima pepo likuulize wewe ni nani. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu pepo linakujua kwamba wewe ni mwana wa Mungu aliye hai, tena umepewa nguvu, nguvu nyingi kuliko nguvu alizonazo shetani. Haleluya! Una nguvu, una nguvu, una nguvu. Yesu anasema mtapokea nguvu. Yesu anajua kilichokuwa kimepungua ni nguvu. Yesu anajua watu walikuwa wanashindwa kwa sababu hawana nguvu. Yesu anakuja anasema, ninajenga kanisa langu litashindana na milango ya kuzimu, lakini milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa nini? Kwa sababu naliongezea nguvu, naliongezea kanisa langu nguvu. Natamani hiyo nguvu ifanye kazi ndani yako kuanzia leo kwa jina la Yesu. Na isifanye leo ikaishia hapa, ifanye kazi na iendelee milele na milele. Siku zote ukiwa na hizo nguvu, mapepo hayakuwezi, maroho hayakuwezi, nguvu za wachawi hazikuwezi. Kaka yangu mmoja, mtoto wa baba mdogo, zamani hizo, ameambiwa yule mama yule mchawi yule, akaenda akamwambia kwa kipare hivi, anamwambia nasema kipare hapa, nasema kilugha hapa, nasema kilugha, sio nitaweza kutafsiri. Mcheku netiwa uogao niogate. Anasema mama, nasikia we mchawi ni loge. Ye kakangu hata hajaokoka, mlevilevi tu. Mama naambiwa we mchawi, kama kweli we mchawi ni loge. Sasa ukiwa una nguvu za Roho Mtakatifu, sipigiane kifua na hao watu.
Wanaweza kukumaliza. Mhubiri mmoja alienda Sumbawanga, maeneo ya Sumbawanga huko Katavi, Mpanda. Akafika pale akaanza kuwatukana wale wazee, nyie wachawi wote, nyie hamna akili, nyie tena nimekuja kuwasambaratisha. Wale wachawi wakamwangalia kwenye vioo vyao, kwenye rada zao, wakaona huyu tunamweza, huyu mbona anasema sema hivi, mbona tunamweza? Wakamtuma mchawi mmoja kwamba bwana, nenda kamwambie mwenyeji yule mchungaji, huyo jamaa ache kututukana, huyo jamaa ni bwana mdogo sana. Mwambie yule, unajua hivi makanisa yaliyoko kule vijijini yamedhoofishwa sana na uwepo wa uchawi. Yale makanisa, kwa mfano, nilienda kule Tagamenda kule, nikakuta kanisa lililodhoofishwa sana na uchawi. Nilienda kufanya mazishi, nikamwona mchungaji yule mchungaji nampenda sana, lakini hafurukuti. Mimi nimefika pale, tumesema, ananipongeza, sema yeye, sema mchungaji, sema sema. Sasa nikamwambia bwana, vipi? Anasema mimi ningesema mimi hapa usiku nisingelala. Huyo anasema yani ananifinya hivi. Na mimi kwa kweli nimemwona anamfanyia hivi, na mimi nazidi sasa, na mimi napasua. Mwisho naambia bwana vipi? Anasema sasa afadhali wewe ndio uliyesema. Ingekuwa mimi leo nisingelala hapa kijijini. Pale Tagamenda pale mambo yao waulize hawa. Monica yuko wapi? Muulize Monica mambo hayo yaliyoko huko. Kwa hivi kanisa vimefinyiliwa hivi. Yaani vimefinyiliwa. Sasa huyo bwana akasema, wale wachawi wakamwambia, mwambie aache hayo mambo. Yeye ahubiri kama anahubiri amalize aende. Yule mchungaji wa pale akaenda kwa bwana, hebu punguza punguza ukali wa hayo maneno. Yule mzee pale amesema usiseme, hebu hubiri tu. Huyo bwana naye ndo akashikia, sasa wachawi wamekasirika kwa sababu nimewatoboa, nami leo nawatoboa, nimekuja kuangusha kwa jina la Yesu. Wale wachawi wakatuma tena ujumbe wa pili, waambie huyu bwana hayo maneno amekariri, hayo maneno ameyasikia akisema, sio yake, asiyatumie. Akaenda tena yule mchungaji akasema, bwana, wazee wa mji huu wanawaita wafumu, sio wafumu, sio nini, sio nini. Hao wazee wa mji huu anasema hayo maneno yaache. Yule bwana anaona ndio anamchochea, hakushuka kwenye lile jukwaa, alifia pale pale juu ya ile jukwaa, hapo hapo akafa. Ya, usikariri, hakikisha umejaa nguvu, ndio unampigia shetani kifua. La hujiamini wewe, sema tu shetani umeshindwa kwa jina la Yesu, afu geukia pembeni. Geuka pembeni. Kuna siku mimi niliwaambia hapa, yani nilikosea. Nimewafundisha maombi ya vita na watoto. Nimewafundisha maombi ya vita mpaka watoto. Kwa hiyo watoto wanajua shetani umeshindwa, nimepewa amri ya kukanyaga nyoka na nge. Kumbe huko ndani sifuri. Biblia inasema kila pando wasilolipanda Baba aliye mbinguni litang'olewa, nami nang'oa uchawi. Au ng'oki, watakung'oa wewe. Kama uko ndani ya kuko sawa, acha hayo mambo. Wewe njoo tu hapa imba twende juu Sayuni, twende. Ukisikia watu wanasema pepo toka, funga mdomo. Funga mdomo. Usipigiane kifua na shetani, huna nguvu ya kumzidi. Atakuharibu sura. Kwa yule mtu aliyeambiwa na kaka yangu kama wewe mchawi mloge, akamloga kaka yangu tu akampa njaa. Njaa tu, njaa tu. Kwamba kaka yangu alipofika nyumbani analia na njaa. Kapikiwa ugali ule wa mhogo wa kule upande. Lisima lile la ugali akalimaliza. Ile anamaliza ananawa mikono analia ana njaa. Kapikiwa lisima lingine akalimaliza. Ile anamaliza tu analia ana njaa. Kapikiwa lisima lingine akamaliza. Ile anamaliza tu analia ana njaa. Kapikiwa tu. Dada yake alikuwepo akapika. Mpaka akaona hapana, huyu sio kaka yangu. Hapa kuna kitu kingine.
Ndiyo sasa akaenda akamwambia baba mdogo. Baba mdogo akaenda, mbona kaka anaumwa kitu hatujui. Kwa nini? Tumepika masima matano sita, anakula anamaliza. Alafu akimaliza analia ana njaa. Sasa vipi? Kaka akaenda, baba akaenda. Baba sio akampiga piga akamwambia, "Hey Grayson, kuna nini? Wewe umefanya nini huko kwa watu?" Sasa yule mama fulani wa pale ng'ambo, mimi nilimwambia kama mchawi aniloge. Nani huyo? Yule wa pale ng'ambo. Mzee anaondoka haraka anakimbia. Akifika anapiga magoti anamwambia, chonde chonde. Mwanangu alikosea, akakuambia akakudharau. Naomba unisamehe mimi baba kwa ajili yake, mtolee huo ugonjwa. Huyo mama anacheka, ha, ha, ha. Mwambie asirudie tena. Wakifika nyumbani kaka ameshiba. Yaani usichezee wachawi, yaani usiigize. Mgeukie mwenzako mwambie usiigize. Maana mnaangalia kwenye TV mnaona kumbe sasa tunakanyaga kanyaga nguvu za shetani. Hakikisha huko ndani kuko salama. Kama huko ndani hakuko sawa, tukianza kukanyaga wewe toka. Unajua kuna mtu mmoja hapa zamani, nyewe mnasahau tu. Ila mimi Mungu amenipa kutokusahau. Tukianza maombi ya vita alikuwa anajijua, anakula kona, tukimaliza anarudi, lakini yuko salama mpaka leo. Lakini wengine ambao ndio tulikuwa tunasema kwa jina la Yesu, kanyaga na kanyaga nafuta, enyi wachawi sikieni, hamuniwezi. Wao wako zii sasa hivi. Usiigize. Kama una nguvu huko ndani pambana. Kama nguvu hazitoshi acha. Lakini unaachaje? Si umuombe Mungu akupe tu hizo nguvu, anatoa bure. Kwani anatoa kwa shilingi ngapi? Roho Mtakatifu anapatikana bure. Leo ukitaka kumwambia Roho Mtakatifu ingia ndani yangu, kama umejitakasa, mbona Roho Mtakatifu anaingia tu bila gharama? Kwa nini usiseme Baba nijaze Roho Mtakatifu, nataka leo iwe siku yangu? Ukisema hivyo, hizo nguvu zinaingia kwako leo. Oh, sema kwa sauti amen. Sema amen. Yohana sura ile ya 7 mstari wa 37 mpaka 39. Hata siku ile kubwa, siku ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akasema, kila mwenye kiu njoni mnywe maji. Yohana anaandika anasema, jambo hili alilisema kwa habari ya Roho Mtakatifu ambaye wale wamwaminio watampokea hapo baadaye, maana Roho Mtakatifu alikuwa hajashuka kwa kuwa Yesu alikuwa hajadhihirishwa. Yale maji Yesu anayatoa leo, tena anayatoa bure. Hayo maji yakiingia ndani yako yanakuongezea nguvu. Natamani hiyo nguvu uipate leo na uende nayo maisha yako yote, isiishe kesho wala isiishe kesho kutwa, bali iwe ni nguvu unayokaa nayo siku zote milele na milele. Sema kwa sauti amen. Okay. Oh, nijaze Roho Mtakatifu, niwekwe karibu nawe Yesu, nirudishiwe furaha ya wokovu, ya kutamani. Jamani, Bwana asifiwe. Nani anatamani hizo nguvu ambazo nimezisema hapa zikae na yeye milele? Sema kwa sauti amen. Sema kwa sauti amen. Sema kwa sauti amen. Sema kwa sauti amen. Sema tena amen. Haya. Oh. Jambo la tatu, kakae. Jambo la tatu la mwisho. Jambo la tatu la mwisho. Jambo la tatu, mpe Roho Mtakatifu nafasi. Mpe Roho Mtakatifu nafasi afanye kazi ya kukusaidia. Mpe Roho Mtakatifu nafasi afanye kazi ya kukusaidia. Mpe nafasi. Ndio wakati mwingine nilisema Yesu kwenye Biblia sana sana Nembo ya Yesu ni mwanakondoo. Nembo ya Yesu ni mwanakondoo. Kwa nini? Kwa sababu mwanakondoo ni mpole na mtii. Ehe. Nembo ya Roho Mtakatifu ni hua. Roho Yesu anapofananishwa na mwanakondoo ni kwa sababu mwanakondoo ni mpole na mtii na mnyenyekevu. Wale kondoo wa kule kwenye taifa la Israeli, wao yule mchungaji alikuwa anapiga kimluzi chake tu. Akishawapigia kimluzi, kama walikuwa wamelala wanaamka, na akiendelea kukipiga kile kimluzi, akienda wanamfuata, watamfuata mpaka atakaposimama, ndio na wao wanasimama. Lakini akienda tena kupiga kale kamluzi, wanamfuata. Roho mwanakondoo. Lakini kuna nyakati zingine mwanakondoo anaweza kukasirika akakupiga kichwa. Mwanakondoo anaweza kukupiga kichwa. Mwanakondoo anaweza kukupiga kichwa. Yesu wakati mmoja alienda kwenye hekalu. Alipofika kwenye lile hekalu, akawakuta watu walioko kule wanafanya biashara kwenye hekalu. Yesu akanukuu maandiko, anasema, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote, ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Akachukua kamba, kikoto cha kamba, akaanza kuwacharaza viboko. Lakini jambo la ajabu, kila anayepigwa meza inapinduliwa, huyo mtu anageuka, anaenda nyuma ya Yesu, anakuwa mfuasi wa Yesu. Hakuna mtu aliyetaka kuzichapa na Yesu, lakini Yesu alikuwa anaenda anapindua meza, anamcharaza viboko huyo mtu, huyo mtu anageuka nyuma, anamfuata Yesu. Kwa Yesu kama mwanakondoo, yeye anaweza akatumia fimbo, lakini Roho Mtakatifu nembo yake ni hua. Hua ndiyo kitu kipole kuliko vitu vyote hapa duniani. Kwa Kiingereza kinaitwa dove. Ndio kipole kabisa, chenyewe hakina maneno. Ukitaka kifanye kitu kinafanya, ukitaka kisifanye hakifanye. Kiko hivyo. Ndio maana kwenye kitabu cha Warumi kuna mstari mmoja unasema, wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Maana ni kazi kubwa kukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu hakuna siku wala muda wala saa atakulazimisha ufanye jambo. Ni mpole kiasi kwamba mpaka ukubali akuongoze, umpe nafasi, wewe kweli utakuwa umeokoka. Lakini vinginevyo unaweza ukamuignore. Kama vile ambavyo nawaambia watu wengi wanamwacha Roho Mtakatifu, maana hawajui kwamba yeye ni wa muhimu. Yaani unaamka asubuhi mpaka saa hizi hujafanya mawasiliano na Roho Mtakatifu, ukaona kama yuko tayari kukutetea ama la, na umeenda mwezi mzima umeisha hivyo. Umekuwa na tabia za mwilini kwa sababu umemwacha Roho Mtakatifu. Lakini hakuna siku Roho Mtakatifu atakufinya. Ingekuwa ni Yesu angekurudisha kwa fimbo, lakini Roho Mtakatifu yeye amekuangalia tu. Ukikubali kumpa nafasi anakusaidia. Ukiamua kumwacha Roho Mtakatifu basi yupo tu anakutazama. Lakini Roho Mtakatifu anahitaji wewe mwenyewe umpe nafasi. Moja, ujue kwamba ni muhimu kuwa na Roho Mtakatifu. Mbili, umpe nafasi. Umwambie Roho Mtakatifu, siwezi bila wewe, siwezi kuishi bila wewe, siwezi kutembea bila wewe, maisha yangu bila wewe si kitu, siwezi kupambana na shetani bila wewe. Roho Mtakatifu, leo ninaanza siku yangu, naomba Roho Mtakatifu uwe pamoja na mimi. Roho Mtakatifu ufanye kazi. Mimi nawaambia watu, hakikisha siku haijapita bila wewe kunena kwa lugha kwa kuwezeshwa na Roho Mtakatifu, maana hapo ndio unathibitisha kweli Roho Mtakatifu yuko kazini. Lakini umezoea kudunda, unadunda, unakwenda tu, unakwenda, unakabiliana na changamoto, na changamoto nyingi unazokabiliana nazo nyingi zinakushinda. Kwa nini? Kwa sababu hujampa Roho nafasi. Siku zile tulikuwa tunaimba na Roho apate nafasi, nafasi ni yake, nafasi ni yake, na Roho apate nafasi, nafasi ni yake, haleluya. Hey, haya nifuatishe hivyo. Na Roho apate nafasi, nafasi ni yake, Nafasi ni yake, na Roho apate nafasi, nafasi ni yake, haleluya, na Roho apate nafasi, nafasi ni yake, nafasi ni yake, na Roho apate nafasi, nafasi ni yake, haleluya. Tuimbe tena, na Roho apate nafasi, nafasi ni yake, nafasi ni yake, na Roho apate nafasi, nafasi ni yake, haleluya. Tuimbe tena, twende, na Roho apate nafasi. Sasa chukueni maiki. Nafasi